Anko, umerudi kwenye mziki kipindi ambacho wizara yenu ya utamaduni, sanaa na michezo, mambo na habari pia amekabidhiwa kijiti mkuu Paul Makonda. Sasa hivi ndo waziri, msaidizi wake akiwa Mwana FA. And of course maneno ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan nafikiri umeyasikia vyema baada ya kuwapa nasaha mara baada ya kuwaapisha, na nafikiri mikakati ya Makonda aliyozungumza kuhusu sanaa sasa hivi anavyotaka ifanye umeyasikia, na nafikiri pia aliyozungumza Mwana FA umeyasikia. Sijajua taarifa hizo umezipokea vipi na kipi unatamani labda kingefanyika zaidi? Maana anko ukiongea uzuri wakubwa wanasikiliza, pengine kinaweza ikafanywa kazi kwa haraka, wasanii nao wakafaidika kupitia wewe.
Mimi speech ambayo nimeisikia ni ya Mheshimiwa Rais peke yake, sikuwa nawapisha.
Okay.
Alikuwa anaapa yeye Palamagamba Kabudi karudishwa ofisi ya rais. Ushanielewa. Kwa hiyo alichosema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba uende, tuna AFCON, sisi ndo dunia inatutazama kama waandaaji wakuu, japokuwa kuna nchi ambayo watashiriki kama Kenya, lakini wanaotazama waandaaji wakuu ni nani? Ni Tanzania. Kwa hiyo kafanye kazi hasa kuhakikisha michezo na mpaka AFCON tunaifanya kwenye kiwango cha ubora, kuipeperusha nini bendera ya Tanzania. Mheshimiwa kugusia engo ya kwenye mziki, ila alijikita sana kwenye michezo pamoja na AFCON, sio kwenye mziki. Na hii wiki yote mpaka jana tumemaliza fainali za AFCON, ilikuwa busy toka Nigeria walivyoipiga Misri, na pia Misri walivyoipiga nani sijui Nigeria wakampiga nani wakaingia nusu fainali. Kwa hiyo nilikuwa busy mpaka jana fainali. Kwa hiyo speech ya Paul Makonda na Mwana FA kuhusu sanaa sasa sijasikia, nataka wewe ndio uniambie.
Alizungumza mengi mpaka Mixer kuwapa hela content creator kama mikopo, ili content creation ya Bongo hata online media izidi kwa ifike huko yani ambapo inatakiwa, kwa sababu sasa hivi kama ulivyoongea wewe hapo, sasa hivi habari zipo huko bwana.
Okay, kulinda maslahi ya wasanii na kwamba kama wizara, Baraza la Sanaa la Taifa liwe linahakikisha mikataba ya wasanii, sababu msanii inabidi alipe kodi, na kama kuna tamasha linafanyika mtoa kibali ni BASATA, si ndio? Na wizara lazima inajua. Sasa kama mnawapa kibali waandaa tamasha na wanalipa kodi, lakini msanii yeye anachukuliwa na huyo mwenye tamasha, mkataba wake ni wa magumashi. Wao kama walezi wa sanaa hilo hawajaligusia kwamba mikataba ya wasanii inapitia.
Sasa hilo labda ndio ushauri sasa kwa kusikia.
Sababu mimi kipindi cha nyuma hata BASATA katibu mtendaji alikuwa Godfrey Mwingereza ambaye ni marehemu sasa hivi. Nishamwambia nyinyi BASATA mna vijana hapa, hata kama wewe ni mzee huwezi kukesha, umetoa kibali cha Fiesta sijui Wasafi Festival, kwa nini usiwatume vijana wako wanakuwa wanaenda backstage wanamuita kama Sholo Mwamba, bwana umesaini mkataba hicho? Sijasaini. Kwa nini umesaini mkataba unalipwa shilingi ngapi? Kwa sababu mimi ninavyojua kimataifa, Jay-Z anavyokuja Tanzania kufanya show hapa, labda kalipwa mfano milioni 100, tuseme mfano milioni 100, inabidi msanii wa Tanzania, yani ule promoter ndio anaambiwa kwamba Jay-Z wasanii wa hapa Nigeria ni wangapi ambao wataperform, sawa, ni wanne. Kwa hiyo inabidi wale walipwe pesa nusu ya Jay-Z anaolipwa ili kipato cha hilo taifa kifanye nini? Tofauti na sisi, msanii anakuja hapa analipa milioni 300, 400, anaenda kujenga kwao, haingii pesa yoyote hapa. Mtu anakuja anapiga shopa milioni 500, anaenda kujenga bonge la hoteli kwao, anaajiri wananchi wa kwao, uchumi wao unazidi kukua. Kwa hiyo Tanzania imekuwa kama shamba la bibi. Kwa hiyo ni lazima huyu Davido kaja hapa, Wizkid kaja, analipwa shilingi ngapi? Nyinyi ndio watu wa kibali, milioni 200. Wasanii wa Tanzania ni wangapi? Kwa hiyo hiyo inakuwa ni debate. Na ndio maana unavyoona serikali ni kwamba serikali inavyojenga hata mwendo kasi, Kagewa tenda Mchina anaambiwa wazawa wawe asilimia, wageni asilimia fulani.
Mnajenga treni ya umeme SGR, Wizara ya Ujenzi, mkandarasi anaambiwa wazawa wapate kazi, vibarua watoke hapa, sio ulete wa China vibarua. Sababu mkikaa tu kimya hivi, Mchina analeta vibarua kutoka China.
Sahihi.
Kazi ya serikali ni kuhakikisha wazawa. Ndio maana serikali yoyote duniani ya taifa lolote ni kuhakikisha mwananchi wake anapata ajira. Tuna vijana wanamaliza chuo kikuu hawana ajira. Kuna vijana mtaani hawana vibarua. Alafu unakuta mwendo kasi inapita mtaani kwake. Huyo mkandarasi kawatoa huko alikotoka. Wa pale pale hawana kazi. SGR inaelekea Mwanza huko. Kuna wananchi vijiji hivyo vyote inapita, hao ndio wawe vibarua kwanza. Linajengwa daraja sehemu, Wizara ya Ujenzi inahakikisha wa eneo hilo wafaidike na ujenzi. Daraja la Magufuli kutoka Busisi kuelekea Sengerema, wazawa pale walihusika.
Okay.
Sasa na kwenye sanaa, Wizara ya Sanaa ni kuhakikisha mzawa msanii wa nje kalipwa shilingi ngapi na hapa watakuwepo wangapi. Na inaweza ikawekwa, unaandaa tamasha hii, unamleta na unamleta msanii wa nje. Basi na hapa Tanzania wasanii 10 lazima wawepo. Hiyo ndio namna ya kuwatafutia ajira. Na ndio maana tunapokuja mame Dar es Salaam hapa mwezi wa 10 mango, Dar es Salaam mwezi wa 12 kulikuwa na tamasha gani? Au ndio ilikuwa maandamano? Tuache hapo maandamano 9 Disemba, tuache hapo. Turudi kabla ya vurugu huko 2025 kuna matamasha gani yamefanyika? Sasa tuliona tu kampeni, maandamano mpaka leo, si ndio? Tuhesabu miaka iliyopita. Dar es Salaam wasanii wanakaa miezi mitatu minne bila tamasha. Uongo kweli? Sasa hapo kuna biashara gani? Na hili ni jiji la kibiashara. Nairobi nenda, wasanii kila siku wako busy. Nenda Kampala, wasanii wana show. Msanii kwa siku ana show 4 5. Kamuulizeni AY. Kina Chameleone kwa siku moja ana show 4. Je, anaingiza shilingi ngapi? Wana show mpaka za asubuhi kwenye mashule. Sisi hapa hakuna show za kwenye mashule.
Sahihi.
Nimekaa Uganda mimi najua yani kwamba Chameleone anakwambia tena anaenda nao kwenye msafara wake hivi, tuko kwenye gari na mikataba anaonyesha kina Bebe kwa kina Bobi Wine kwamba kesho kuna shule fulani, yani kule wana utaratibu wa mwalimu wa michezo anatangaza mnamtaka msanii gani, labda Chameleone, alafu kiingilio wanafunzi wanaanza kuchanga, wanachanga wanachanga pesa nini, alafu ile pesa ikipatikana ndio wanafuatwa, msanii analipwa shule fulani, ndio anakuja kutoa burudani, anawaimbia wanafunzi. Hizo show mpaka leo, na ni hela nzuri. Harusi hela nzuri. Kwa unakuta kuna kama sasa hivi tunavyozungumza hii saa 6 sasa yuko shule fulani anaimba, saa 10 yuko shule fulani au chuo kikuu fulani, usiku yuko Lugogo, sijui saa 6 usiku yuko Entebbe, saa 8 anatoka anarudi Kampala mjini anapiga show kwa siku show 4 Kampala pale. Mwana FA ni naibu waziri wa sanaa, AY ni mshikaji wake, amuulize kama wale jamaa kule wanapiga show ngapi kwa siku. Jiji la Kampala hilo. Hapo hajaenda Jinja, hajaenda Masaka, hajaenda Gulu, hiyo ni Uganda.
Bado hajapata za nje ya Uganda tena.
Shanaelewa. Nairobi pale kila siku akina Nameless, akina Redsan wana show, akina Nonini wana show. Wakitoka hapo Nakuru, Kisumu, Mombasa wanapiga show. Wako busy. Bila nyimbo mpya, bila nini. Sasa Dar es Salaam ni jiji la biashara. Wageni wanaingia na kutoka. Wanafuata soko la Kariakoo, bandarini pale, airport. Lakini hakuna burudani. Zimebaki tu hizi bendi hizi, kiingilio bia. Msondo Sikinde tuko Matukupola kila Jumatano.
Show nyingi ambazo unaziona kila siku.
Alhamisi tuko Tabata Chamanzi, Tabata Kimanga. Ijumaa tuko Mbagala kwa Jumamosi Ubungo si wapi. Jumapili Leaders. Ndio hizo sasa. Bongo Flava anakaa, Singeli anakaa 4 months, miezi 4 ana show. Uchumi gani huo? Unazungumza uchumi gani? Kama unakaa miezi 4 msanii una show.
Wasanii Marekani, Ulaya, hata wale malegendary wa zamani, kila weekend amuoni wana show.
Kweli. Huko ndo show kila siku.
Kila weekend, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, msanii akai bila show.
Shida wasanii huku si mnajibrandi sana, mtu akiambiwa show ya shule anaona mimi nikaimbia wanafunzi. Nao changamoto ya wasanii show, msanii wa huko show akiambiwa mchana anachelewa, anataka perform usiku.
Yeah, kwa hiyo changamoto iko kwa wadau na wasanii wenyewe. Kwa hiyo ni changamoto kote kote.
Si ndio sasa?
Ya, na ndio maana unakuta wasanii wengi wanakimbilia mikoani na hasa kwetu kanda ya Ziwa. Utakuta huyu alikuwa Kahama, huyu kaingia huyu, huyu alikuwa Runzewe, huyu Simiyu, Maswa, Bariadi ndio wanazunguka huko. Katoro ndio inaitwa chaka tu chaka.
Sawa sawa.
Alafu mpaka huko wasanii wanaandaa show wenyewe. Yeah. Kwa sababu kwanza sasa hivi hata game imekufa upande wa show.
Sawa.
Kwa nini? Unajua hizi baa za kukesha zilizoua madisco ya kiingilio na ndio zimeua game ya muziki kwa show.
Okay.
Kwa sababu ukienda Mbeya yote kuna haya mabaa makubwa kama kitambaa cheupe. Hamna kiingilio, mtu anaingia ananunua bia anakunywa. Kwa hiyo unakuta kama anataka msanii huyo jamaa mwenye hilo eneo hawezi kumlipa msanii hela nyingi, kwa sababu hata msanii asipokuwepo nyomi ipo, sababu hamna kiingilio, bia 2000.
Anajaa. Ndio.
Na ndio maana sasa hivi ukijenga disco la kiingilio utacheza we na mkeo.
Watu hawana muda.
Watu wanataka open, yes, alafu upepo wa nje unaingia, sio ndo.
Free space, open space.
Na ndio maana sasa hivi ukijenga sehemu ya starehe kama hiyo ya wazi, ukiweka na VIP, wewe umeshaenda hizo sehemu VIP unakutaga watu.
Chache sana.
Unaweza ukakuta watu wawili VIP. Na watu wanataka huku muonane. Mtu kavaa labda anataka ionekane. Mwanamke anataka apite huku na huku anadanga, anataka aonekane, alafu akae VIP, hana uhakika atatoka na AC pale.
Kani.
Chanel. Kwa hiyo hizi sehemu zimechochea sana ku show kushuka.
Si ndio? Sawa sawa.
Sasa hivi unaweza ukaandaa show ya kiingilio sehemu, unakuta watu ni wachache kwenye show, watu wako kwenye hizo sehemu za kukesha kama kitambaa cheupe, hizi za wazi.
Sahihi kabisa.
Watu wamejaa nyomi kwa sababu hamna kiingilio, watu wanakula bata.
Uncle Grammy tunafanyaje? Sasa hivi umekuwa kuna comment nyingi za Grammy Grammy, hata Harmonize amekuwa msanii ambaye Vingereza vingi sasa hivi kwa ajili ya tuzo za Grammy. Hata ngoma yake ya mwisho sijui ameachia 6 round, sijui ni Vingereza vitupu. Sijajua ni njia hiyo atakuwa yuko sahihi, na sijajua wewe Uncle umerudi kwenye mziki, umekuwa naye kwenye hayo mambo ya matuzo, nayo ni moja ya focus yako sasa hivi.
Tuzo haichagui kwa sababu ya lugha, kwamba unaimba Kiingereza kizuri au Kiswahili kizuri au Kichina kizuri. Wanachoangalia mziki wako. Je, unaofanya ni mziki wako au ni wakubumba, yani wakudonoa, unaibaiba kwa watu na hicho ndio tunachoanguka. Tanzania hatuna mziki wetu. Hatuna mziki wetu. Ili tupate mziki wetu. Hapa kuna watu walipiga hela nyingi tu serikalini huko kujifanya eti kuna mdundo wa taifa. Mpaka leo mdundo hakuna chochote. Mdundo wa taifa kupatikana inaweza ikachukua mwaka mzima au miaka miwili. Na huu ni ujumbe kwa Paul Makonda pamoja na Mwana FA. Nishawahi kufanya interview, sijui kama ujumbe umewafikia. Na huu ni ujumbe kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama kiongozi mkuu wa taifa hili. Akifika wakati anastaafu 2030 au ameshaiacha nchi ikiwa na muziki wake, kama Nigeria walivyo na Afrobeat, kama South Africa walivyo na mapiano, kama Congo walivyo na rumba na lingala, Jamaica walivyo na reggae, dancehall na sweet reggae. Kienda Mexico, Jamaica, Latino America wana muziki wao wa maregetoni, wana muziki wao kama chakacha, na wako karibu na Marekani, lakini hawaigi hip hop R&B. Wana hip hop wa Mexico, Colombia, so unaona wanachana kwenye mabiti yao marege, regetoni. Wanachakacha Latino America huko. Na wako karibu na nani? Na America. Lakini hawaigi R&B, hawaigi hip hop. Jamaica wako mpaka mmoja na Marekani, lakini hawaigi, wana reggae, wana sweet reggae, wana dance. Zimbabwe kina Oliver Mtukudzi wana muziki wao pale. Botswana makirikiri walikuja wana muziki wao. Na hizi nchi zote kama sisi Kenya na Uganda, mbona makirikiri walikuja Zimbabwe hawajaiga makirikiri?
Makilikili iko karibu na South Africa, kwa nini hawajaiga South wakaiga Makilikili? Makilikili kwa nini hawajaiga mapiano? Mapiano wanaiga nani? Wa Tanzania. Kila mziki mzuri ukija wa taifa fulani wanao. Na Oliver Mtukudzi, hayati Oliver Mtukudzi sasa hivi alishakuja Dar es Salaam Post hapa. Akafanya press conference, alikuwa anaenda kuperform Bagamoyo kwenye Bagamoyo Festival. Aliuliza swali na waandishi wa habari Posta pale. Aliwaambia Tanzania tatizo lenu halina muziki wenu, hamna muziki wenu. Nyinyi muziki wenu wa kuigaiga. Tafuteni muziki wenu ndio mtatambulika kimataifa. Alisema. Waandishi wa habari wa zamani wanaikumbuka interview, hata wakiamua kuibua wataibua. Ila sasa hivi Mwenyezi Mungu kamchukua. Ili tupate muziki wetu, Dr. Samia Suluhu Hassan, Paul Makonda na Mwana FA. Ingieni Google, amapiano ilipatikanaje? Utakuta vifaa vyote vilivyotumika kugonga mdundo wa mapiano kama profile viko pale, alafu na maelezo. Na ndio maana mapiano kuna mapiano ya speed na ya slow. Kwa kila muziki, hata singeli, tukikaa na wataalamu waka create kwa vifaa vyetu vya asili, singeli ya speed iliyopo na ya slow inapatikana. Bongo flava ya speed na ya slow inapatikana. Kama unavyoona reggae, kuna dancehall na sweet reggae. Shanaelewa vizuri. Kongo wana hiyo mabolingo ya speed, masebene tunasema. Na wana nini? Wana rumba. Anazipaga Koffi Olomide, Fally Ipupa rumba. Shanaelewa vizuri ninachokwambia. Kwa hiyo kila muziki unakuwa aina hizi mbili, wa speed na wa slow. Afrobeat Nigeria kuna wa speed na wa slow. Kwa hiyo ukiingia Google ukiandika Afrobeat ilipatikanaje, utaona kwenye profile vifaa vilivyotumika, alafu na maelezo labda kwa lugha yao ya asili na Kiingereza.
Okay. Ndio.
Kwa hata mtu yuko Ulaya wapi anataka kutengeneza beat ya vyake ama piano mbele, ilifanyika hivi na hivi, Afrobeat hivi na hivi, bolingo hivi. Na ndio maana ninapozungumza, hamuwezi kuwa na mziki wenu kama Tanzania kitu kikabuniwa mwezi mmoja, wakati mnabuni kitu cha kuishi milele na milele. Bolingo Kongo pale ilianza mwaka gani? Sisi hatujazaliwa.
Mpaka leo hii.
Lumba ilianza mwaka gani?
Oiba.
Kwa hiyo mnapobuni kitu cha taifa, mnabuni kitu cha kuishi milele. Na ndio maana South Africa walikuwa na Kwaito, mnakumbuka? Kina Mandoza, kina Brenda Fassie. Brenda Fassie ndio alikuwa anaimba nyimbo zile, ile Kwaito. Wakaja kuona Kwaito kama inazidiwa nguvu, kwa sababu kuna kipindi South Africa waliandaa tuzo pale pale kwenye ardhi yao. Tuzo nyingi zilichukuliwa na Nigeria. Nakumbuka na Bebe kuwa Uganda alichukuaga tuzo na AY alikuwepo. Hakuna kitu wa South Africa kiliwauma kama kile. Nilifanyaga interview na Saleh Jabli, yule kibonge yule wa EFM.
Okay.
Ile jamaa iliwauma kinoma, haiwezekani tuzo zote zikachukuliwa South Africa. South Africa hata mmoja hajachukua tuzo. Sikumbuki ilikuwa mwaka gani, lakini AY alikuwepo. East Africa akachukua Bebe Cool na Nameless Kenya. Zingine zote wa Nigeria. Wale jamaa walijiorganize, serikali, wadau wa vyombo vya habari, maproducer na madirector, kila kitu. Ndio nikafanya interview. Hawa jamaa hawajakaa kimya. Nafikiri kwaito ya mwisho kufanyika South Africa ikaiti Africa ilikuwa Facebook. Unajua na nyimbo ya Facebook. Sasa ikienda kwenye tuzo kule, wale jamaa wanavyosikiliza muziki hivi, wakisikiliza tu wanajua huyu kaiba hapa, kaiba hapa, inatupwa kule.
Okay.
Sio, umeelewa? Bongo Flava ukisikiza Harmonize ana album inaitwa Afrobeat. Ni album au EP?
Ilikuwa ni album ya Afrobeat ya kwanza kabisa, Afrobongo.
Eti nani? Afrobongo, Afrobeat. Harmonize album.
Afrobongo.
Umeona? Kila kitu kilichomo mle ndani ni Afrobeat. Sasa wewe wenye Afrobeat wapo huko kwenye tuzo, kwa sababu unapoenda kwenye tuzo wale jamaa ndio wanakaa wanasikiliza ni nyimbo gani tuzipitishe. Hasa wenye Afrobeat wakina Burna Boy wapo, wakina Wizkid wapo, wakina Tiwa Savage, na wewe umeleta ka uchafu kako kanatupwa kule. Kwa sisi nikisema Bongo Flava ni hapa hapa, Singeli ni hapa hapa, tutapeliane hapa hapa na mapromota matapeli hapa hapa, kwisha.
Hatuwezi kwenda kimataifa, sababu kila mziki ni wa kudonoa hapa na hapa. Kwa hiyo ili sisi nini?
Mm.
Maliza kwanza kwanza.
Ili sisi tupate mziki wetu, Dr. Samia Suluhu Hassan, Paul Makonda, Mwana FA, hili swala sio la miezi 6. Kama ambavyo kuna ile ilipigwa hapo wanasema mdundo wa taifa, mpaka leo mdundo hautumiki. Si ulizinduliwa hapa Posta, mnakumbuka?
Yeah.
Ukumbi gani we
JICC.
Julius Kambarage Nyerere. Si walizindua pale?
Convention Center.
Na Alikiba alikuwepo, nakumbuka. Ule mdundo uko wapi? Pale watu wamepiga twela. Ili tupate mdundo, tuna ngoma za asili kila mkoa. Tanga kuna lile lingoma lirefu linaitwa la Baikoko, lile lirefu. Lile linapatikana wapi? Tanga. Usukumani mnaangalia kifaa gani ambacho Wasukuma ndio utambulisho wao. Bukoba unaona mziki wa Saida Karoli.
Ule.
Ule mziki wa Saida Karoli, ule ni kacha ya Bukoba. Inachanganywa mle.
Idumbukize.
Shanaelewa? Mnaenda kwa kina Harmonize wa Makonde kule, mnatafuta kifaa ambacho yani hicho ndio yes.
Ndo chao kwa Makonde.
Wagogo Dodoma, Wanyakyusa Mbeya, Zanzibar kuna kifaa. Sasa hawa wataalamu wa kupiga hivi vifaa ndio wanakusanywa, wanaletwa hapa kulala kila kitu kama kambi.
Okay.
Maproducer wanakuwepo pale. Tanzania tatizo letu hatuna sound engineers wa studio. Tuna ma sound engineer wa kufunga muziki kwenye disco.
Beatmaker.
Beatmaker watunga.
Mabiti sio beat maker ni studio.
Yeah.
Hao ni maproducer, nasemea sound engineers.
Au
Okay.
Sound engineer Tanzania tulionao ni wa kufunga muziki kwenye tamasha. Au una disco lako kuja kufungia muziki, ulie vizuri, mic ziongee. Sio ma sound engineer wa studio wanaofanya mastering. Kwa hiyo kuna mabiti maker au ni wa studio kutengeneza beat, kuna watu wa mixing, kuna watu wa mastering. Sasa studio za wenzetu wote mbele kule wapo mabiti maker, maproducer. Mwisho wa siku ile nyimbo inakabidhiwa kwa masound engineer, ndio wanafanya kila kitu, ndio wanasema kitu
Tuondoka na hii. Hii sasa kwetu.
hii tayari. Huyu katengeneza beat, huyu kaingiza vocal za msanii, mwisho wa siku inatua kwa masound engineer. Sasa hawa hatupo, hatuna. Ili sasa kupata mdundo wa taifa letu, hawa masound engineer kwa sababu hawa inabidi tuwakodi kutoka nchi zenye masound engineer. Tukitaka ni Marekani ndio waje, tukitaka South Africa waje, tukitaka watoke nchi yote Ulaya ndio waje. Hizo ni gharama. Wakae hapa hawa wapigaji wapige, maproducer wa rekodi, alafu sasa hawa ndio wakae wanachanganya hivi vyombo. Kwa hiyo sio swala la miezi 6 au mwaka, kwa sababu mnatengeneza kitu cha kuishi milele. Sisi tulishakufa wote, watoto wetu wanaendeleza hiyo kacha. Na ndio maana lege ilibuniwa miaka hiyo. Bob Marley kafa, sisi hatujazaliwa, mpaka leo lege ipo.
Ndio.
Dancehall wapo wazee waliimba miaka hiyo, mpaka wamekuja kina Chaka Demus, kina Shabba Ranks, kina Shaggy, kina Beenie Man, wakina Elephant Man. Shanaelewa? Sweet Reggae sasa hivi ndio wako wakina Christopher Martin. Ni kacha ile kwamba huu ndio utamaduni wetu. Sasa hatuwezi kutengeneza mdundo wa taifa wetu kwa mwezi. Kwa hiyo mwakani tena tutengeneze mdundo mwingine.
Sio kweli.
naingiza kidogo kidogo.
Kwa hiyo hivi vifaa vyote ndio vinawekwa pale kwenye profile kwamba Bongo Flava imetengenezwa kwa Baikoko ingoma. Malimba unajua ni dunia nzima ni malimba, ni sisi hapa.
Sure.
Ha?
Na ni Wagogo nafikiri malimba.
Katikati
Dodoma hii malimba hii.
Acha bwana.
Sasa anatafuta mpiga malimba anagonga.
Zanzibar kule huko kila
No, yani asili kabisa. Yani imeenea kote.
yeah, sure.
Lakini wenye asili ya malimba anazungumzia uasili kwamba ni kabila gani.
Sahihi kabisa.
Shanaelewa. Unaweza.
Tumalizie.
Kwa hiyo huu ni ujumbe kwa waziri wa sanaa Paul Makonda, ili tupate mdundo wa taifa, tofauti na wale waliotapeli pesa eti tuna mdundo wa taifa wamekula tu pesa. Hili jambo lazima lifanyike hivi nilivyosema, na si jambo la miezi 6. Ni jambo la kukaa kitaalamu kutengeneza kitu cha kuishi. Singeli ipate asili yake, vifaa vyake, Bongo Flava vifaa vyake, pamoja na muziki gani mwingine tuko nao?
Hip hop labda, hip hop,
Hip hop.
R&B.
Taarabu ni asili tayari.
Hao wa muziki wa dance wanaiga Kongo, hao hata wao ni Kongo wanaiga, sio muziki wetu.
Basi ni hizo mbili.
Singeli na Bongo Flava inakuwepo singeli ya speed na ya slow. Kama unavyo mapiano ya speed na slow, Bongo Flava ya slow na nani, kwa vifaa vyetu vya asili, na hiyo ni budget ndefu.
Okay, sawa. Mame, kuna ile ambalo nataka kuuliza mkubwa hapa atupe maoni yake. Sasa hivi kumekuwa na ile kuwatumia, sijui zamani ilikuwaje, tutatupa reference ilikuwaje. Sasa hivi kumekuwa na ile kwamba trendi ya mtu akitaka kutoka lazima atumie mwanamke wake ama mtu wake kwenye mahusiano wapusheni wafike sehemu. Kuna watu ambao wanatoboa kupitia ile kitu, mfano Diamond tumemuona amekuwa na ile mahusiano mpaka imemfikisha pale alipofika. Jux pia tunaona mafanikio yake na Priscilla, lakini hata content creator sasa hivi pia wanajaribu hiyo kuitumia kama sehemu ya kufika, lakini kuna wengine ambayo inafeli, siwezi kuwataja kwa majina, lakini wengine unakuta wanaachwa, maneno yanatokea hivi na hivi. Pengine hasa kwa ushauri wako, hasa kwa wasanii na watengeneza maudhui mtandaoni, kutumia mahusiano kama sehemu ya kufika mjini na kuweza kuingizia kipato, ina faida gani na hasara gani, inabidi uende nao katika mtindo upi?
Hilo ni swala ambalo limesababishwa na mameneja wanaomiliki lebo. Sababu ya mameneja wengi wenye lebo hapa Tanzania hawajasoma na pia hawajasomea marketing ya muziki, tofauti na wenzetu Nigeria au South. Ukiangalia watu wanaomiliki wenye lebo wanasimamia kazi za kina Wizkid wote ni wasomi. Burna Boy unajua meneja wake ni nani? Si mamake mzazi.
Yes.
Nani Fela Kuti yule legendary wa Nigeria ndio babu yake na Burna Boy. Kwa hiyo ni familia ya muziki. Nikifuatilia hapa kwenye Trace wakiwa wanaojua wale wote wanaomiliki lebo Nigeria wote ni wasomi. Wanafanya kitu walichokisomea. Sisi Tanzania mtu kapata tu hela kaanzisha lebo. Alafu anamwambia tumtafute Gigy Money hapa tumpe 500,000, mpige picha kama mko wapenzi na nini na nini. Watu wote wanajua, hey, Gigy Money anatembea na Dudubaya ndio mwanamke wake, wanaona zile picha. Alafu kesho kutwa tunaachia nyimbo. Hiyo sio kitu ambacho kitatufanya tuwe na muziki wetu. Tu compete kimataifa. Tuchukue tuzo za kimataifa, sio hiyo. Nigeria wafanye hivyo, wanachukua tuzo kila siku.
Sasa hivi hata content creator tutasikia tumeachana.
Radio.
Si ndio? Kwa hiyo ndio maana mkija kunifanyia interview sijui fulani kaacha, sitakagi kuongelea garbage mimi. Sitaki kuongelea garbage, muwe mnaniuliza vitu vya msingi. Na ndio maana ukiangalia kwenye comment hata kipindi mara Diamond anataka kutoa wimbo tumeachana na Zuchu, watu kwenye comment walianza tumeshawachoka na nyinyi.
Shachoka.
Shawachoka. Kwa hiyo sasa hivi hakuna jipya. Sasa hivi Diamond na Zuchu wakiposti wameachana, watu hawana habari. Na Watanzania wakisusa, wakishakususa wamesusa.
Washatupa. Tanzania sasa hivi ni Mambas 24.
Yes.
Tunachokizungumza ni sheria.
Yes. Kwa hiyo sasa hivi mambo sijui huna ngoma kali, nimerudiana na Kajala, umerudiana mwenyewe. Watanzania iwahusu. Na ndio maana sasa hivi ukienda kwenye mahali kasto watu wanasikiza mangoma ya zamani. Watu wako kwenye Bluetooth wanakula mangoma. Ukienda kwenye masehemu ya starehe watu wanakula mangoma ya zamani. So wewe sasa hivi mtu ana habari na Kajala, nani ana habari? Kuna mtu sasa hivi anaketi anafuatilia msambwanda wa Kajala. Huo msambwanda wewe hangaika nao chumbani, kwa sisi hatuna habari, sisi tunataka muziki.